Nyuma ya mbio, kasi na michezo ya Ugiriki ipo siri. Ni siri ya kusisimua, ya kuvutia, lakini inashangaza kwani ni siri ambayo inahusiana na utawala wa dunia na tawala mbalimbali ambazo zimekwisha kuitawala dunia. Na kama ambavyo niliahidi hapo awali ya kuwa nitakueleza siri ambayo inahusiana na mbio za Ugiriki, ambapo nilianzia marathon, nikaelekea Olympic, na kutoka Olympic nikaeleza juu ya mbio ambazo Archimedes, mwanasayansi kutoka Ugiriki, alikimbia kusherekea juu ya ushindi wake wa kuvumbua Eureka Can. Na baada kutoka hapo nikaeleza juu ya mungu mke Nike, mungu mke wa Ugiriki ambaye alihusika katika kasi pamoja na ushindi. Na baada hapo nilieleza pia juu ya stadium ambapo ni mchezo mkuu uliohusika katika Olympic, mchezo wa mbio. Na leo hii nipo hapa kukueleza kwa kina nini hasa siri ambayo ipo nyuma ya michezo hii ambayo inahusiana na utawala wa dunia. Jina langu ni Emmanuel Molton Chanya, na leo hii nitakutafsiria, nitakufunulia na nitakuelezea siri ambazo zinapatikana nyuma ya michezo hii. Nitakieleza kisa hiki na michezo hii kwa kutumia ndoto mashuhuri maarufu ambayo imegonga vichwa, akili na mioyo ya watu maarufu duniani, wakiwamo wanasayansi wakubwa, wanatheolojia, wasomi pamoja na watu mbalimbali ambao walivutiwa sana na ndoto hii iliyokuwa ikieleza juu ya tawala za dunia na kipindi ambapo tawala hizo zitakoma katika utawala wake. Ndoto hii inapatikana katika kitabu cha Biblia, na pia neno Biblia ni neno ambalo limetokana na neno la Kigiriki lililomaanisha vitabu. Nilikuwa ninakudokeza tu, lakini turudi katika mada kuu. Katika kitabu cha Biblia sura ile ya pili katika kitabu cha Danieli, yaani Danieli sura ya pili yote utakapoisoma inaelezea juu ya ndoto maarufu ambayo mfalme wa Ukaldayo aliyefahamika kwa jina la Nebukadreza aliiota ndoto ambayo baadaye akasahau ni nini ambacho alikuwa amekiota. Na baada ya kuisahau ndoto hiyo, mfalme aliagiza wachawi, waganga, wasihiri na wale ambao wana hekima katika Babeli waweze kumtafsiria ndoto hiyo, lakini waanze kwanza kumkumbusha ni nini alichokiota, kisha watafsiri ndoto hiyo ambayo mfalme aliiota. Neno hili likawa ni neno la ajabu sana katika macho, masikio na akili za wale wachawi, wale waganga na wasihiri, kwani hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kusikika akiomba kukumbushwa ndoto yake na kisha atafsiriwe. Nao wakamweleza mfalme Nebukadreza ya kwamba awaeleze ndoto na wao watampa tafsiri. Lakini mfalme alisisitiza ya kwamba ndoto imemtoka na wao wanapaswa kumkumbusha ndoto hiyo kisha waweze kuitafsiri. Wale wachawi wakajibu ya kuwa hakuna mungu yeyote mwenye kikao na wanadamu anayeweza kuitafsiri ndoto hiyo na kumkumbusha mfalme ni ndoto gani aliyoiota, lakini ni Mungu yule tu ambaye hana kikao na wanadamu anaweza kulifanya hilo. Basi mfalme akaghadhibika na akaamuru wale wachawi, waganga na wenye hekima wote waliopatikana kule Babeli waweze kuuawa. Lakini Arioko, mlinzi wa mfalme, aliposikia neno hili la kuuawa kwa wenye hekima wote wa Babeli, akaenda na kuwatafuta akina Daniel ili pia nao waweze kuuawa. Lakini Daniel akamwomba mlinzi Arioko ya kwamba asiwaue wenye hekima wa Babeli, bali ampe muda ili aweze kumwomba Mungu wake, na Mungu wake Ataweza kumweleza juu ya ndoto hiyo na tafsiri ya hiyo ndoto ambayo mfalme aliiota lakini akaisahau. Na kweli Danieli alipoomba Mungu wake, basi akaweza kuipata ndoto ile na tafsiri yake, ile ndoto ya mfalme Nebukadreza. Na baada ya kuipata ndoto ile na tafsiri yake, basi akaenda mbele ya mfalme Nebukadreza akamweleza juu ya ndoto aliyoiota na kisha akampa tafsiri. Na ndoto hiyo ilikuwa ikieleza juu ya tawala ambazo zingetokea duniani na kutawala dunia yote. Ndoto hiyo ilikuwa ni sanamu kubwa sana yenye umbo la kutisha iliyosimama mbele ya mfalme Nebukadreza, ambapo kichwa chake kilikuwa ni dhahabu, lakini kifua pamoja na mikono ilikuwa ni fedha, tumbo pamoja na kiuno ilikuwa ni shaba, huku miguu, mapaja yakiwa ni chuma, lakini nyayo zilikuwa ni nusu chuma na huku nusu udongo. Na katika tafsiri ambayo Danieli aliweza kuitafsiri, alitaja ya kwamba ile dhahabu ambayo ni kichwa ilikuwa ikihusu utawala wa mfalme Nebukadreza, na baada yake zitainuka tawala zingine ambazo zitatawala dunia yote katika nyakati hizo na nyakati ambazo zingekuja baada yake. Na baada ya tafsiri hii, mfalme akampa heshima kubwa Danieli. Lakini ndoto hii haikuishia hapa, kwani katika kitabu cha Daniel sura ya 7 ilikuja kueleza na kufafanua zaidi juu ya tawala ambazo zingetokea na kutawala dunia. Na katika maono hayo ilieleza juu ya wanyama wanne ambao wangetokea duniani, ambao walikuwa ni alama ya utawala wa dunia. Mnyama wa kwanza alikuwa ni mnyama alionekana katika sura ya simba, huku akiwa na mabawa ya tai na moyo wa binadamu. Mnyama wa pili alikuwa ni dubu aliyeinuliwa upande mmoja na huku akiwa na mifupa mitatu ya mbavu. Na mnyama wa tatu alikuwa ni mnyama mfano wa chui aliyekuwa na mabawa manne lakini pia na vichwa vinne, ambao hawa ni spishi wa paka wakubwa wanaoendana na chui, akiwamo chui mwenyewe, tiger, jagwa pamoja na duma. Tunapofika hapa hasa ndicho kiini cha tafsiri yetu, kwani mnyama huyu wa tatu alionekana kwa mfano wa chui, lakini ndani yake akiwa na vichwa vinne vinavyowahusu wanyama wa jamii yake, ikimuhusisha duma, lakini mnyama huyu alikuwa na mabawa manne. Kama unavyofahamu ya kuwa duma ndiye mnyama wa ardhini mwenye kasi zaidi kuliko wanyama wengine wote, kwani hukimbia kwa umbali wa kilomita 120 kwa saa. Mnyama huyu duma anayehusika na kasi na huku akiwa na mabawa manne ndiye ambaye alikuwa akiwakilisha utawala wa dunia namba 3. Na kwa kasi hii ya duma ambayo inaelezwa hapa, ni dhahiri inaendana moja kwa moja na zile habari ambazo nilikuletea zikianzia Ugiriki. Nilieleza ya kuwa Olympic ambayo ilikuwa ikifanyika kila baada ya miaka 4, na hapa unaona mnyama huyu akiwa na vichwa vinne lakini pia na mabawa manne. Olimpiki hii ilihusisha mbio, kukimbia kwa umbali wa yard 200 ambazo ni stadion. Kwa hali hii ni dhahiri ya kuwa mbio ambazo zilihusika katika Olympic lakini pia zilihusika kutendeka kila baada ya miaka 4, na mbio za mnyama huyu duma zinaendana wazi kabisa ya kuwa ni sifa za upeo wa nje ambazo zinaendana wazi wazi. Lakini jambo la pili ambalo nilieleza kuhusu Ugiriki, marathon, Ni mbio ambazo zimetokea Ugiriki na zinahusisha dunia yote hivi leo ikitumia neno marathon katika michezo ya riadha. Na hapa namzungumzia mnyama mwenye kasi zaidi, duma, na mbio hizi za marathon pia ni kitu ambacho kina ufanano ulio wa dhahiri. Lakini lingine kubwa zaidi ambalo linaendelea kufunua uwazi wa jambo hili ni mungu mke Nike, ambaye nilimweleza kuwa ni mungu wa kasi na ushindi, na huku akiwa na mabawa. Na hapa hivi leo mnyama huyu duma ni mnyama mwenye kasi zaidi ambaye anawashinda wanyama wengine wote wa ardhini, lakini pia anayo mabawa. Ndoto hii inamuonesha mnyama huyu akiwa na mabawa, na pia Nike alikuwa ni mungu mke mwenye kasi zaidi na huku akiwa na mabawa. Hivyo ni dhahiri kabisa ya kuwa mbio ambazo zilikuwa zikiendelea Ugiriki zilikuwa zinaakisi moja kwa moja mnyama huyu duma ambaye anayo mabawa manne. Hivyo kwa ufanano huu wa upeo wa nje ambao nimeueleza kuhusu Ugiriki, ilikuwa ikiwakilisha mnyama nambari 3 ambaye alitawala dunia yote. Mnyama huyu ni duma ambaye anayo mabawa manne. Hii ni tafsiri ya kwanza ya mbio za Ugiriki, kasi na michezo iliyopatikana huko Ugiriki. Hapa ni mwanzo tu wa tafsiri hii ya yale ambayo yalikuwa yanafanyika huko Ugiriki. Bado tafsiri kubwa zaidi inakuja itakayokupa mwanga na kwa nini tunajifunza juu ya Ugiriki. Usisahau kusubscribe kwa kugusa neno subscribe kisha alama ya kengele, lakini pia gusa alama ya kulike, niandikie maoni yako katika uwanja wa comment. Asante.